Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Koka tu, jizoeze kusoma Biblia kila siku. Jitengenezee tabia ya kusoma Biblia kila siku. Mwingine anasema mimi ni mzee, sikufanikiwa hata kwenye ujana wangu kusoma. Lakini nasema kwamba kujua au kusoma Biblia sio lazima macho yako yaweze kutia macho kwenye Biblia ili usome. Unaweza ukalijua neno la Mungu kupitia njia tulizonazo sasa za kisayansi na teknolojia. Vimeandaliwa vyombo, viko vyombo vilivyoandaliwa ambavyo vinarekodi sauti au Biblia. Kwa hiyo unapokifungulia kile chombo kinaanza kukusomea Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ukifika mahali unasimamisha. Kwa hiyo sauti inasoma, wewe unasikiliza. Maana yake ni kwamba inakusaidia kujua kila kilichoandikwa kwenye Biblia. Hiyo ni njia mojawapo. Kama huna gharama ya kuweza kununua vitu hivyo, basi unaweza ukanunua Biblia ya kawaida tulizo nazo na ukaitumia unapomtembelea mtu au anapokutembelea. Vyovyote vile unamuomba akusomee, hata kama hajaokoka. Atakapokuwa anakusomea na yeye atakuwa anapata vitu. Mahali anapoishia anaweka alama, weka pasi. Baada ya pale tena kesho yake hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka utafika mahali umetengeneza ratiba yako kwamba hii saa langu moja ili la kusoma Biblia, utaelewa Biblia nzima, kila kilichoko ndani ya Biblia. Mimi ilinisaidia sana kuokoka kwa sababu ya kujua yaliyomo katika Biblia. Na ndio maana watu wengi leo hawaokoki kwa sababu hawajui kilichomo kwenye Biblia. Baba yangu alikuwa katekista na alikuwa na Biblia, alikuwa na katekisi, alikuwa na misale ya waumini, alikuwa na vitabu kadha wa kadha vile vya Roman Catholic ambavyo vimetengenezwa kama miongozo ya watu kujifunza. Kwa hiyo mimi nikawa navijua vile vitabu vidogo vidogo, lakini palikuwa na misale inaitwa Misale ya Waumini. Ilikuwa ni kitabu kikubwa kama Biblia hivi ambacho kimeratibiwa au kimewekwa ibada mpaka za miaka 5 10 iliyoko mbele. Kwa hiyo hata kama ni miaka 5 iliyoko mbele, mtu anajua kwamba tarehe fulani, siku fulani, siku hiyo atahubiri nini. Kwa hiyo padre anapokuwa na ile misale, basi anaposimama kwenye mimbari, kwenye altare, basi kuna ratiba, kitu gani utakachohubiri siku fulani. Maana yake mahubiri yameshatengenezwa, yapo kwenye vitabu. Sasa mimi nikawa najua hicho. Najua kwamba kama Jumapili fulani kuna somo gani ambalo tutajifunza. Hata ukienda makanisa yote ya Kiroma utakuta ndio somo hilo hilo limesomwa, maana yake ndio limetengenezwa ni kwa ajili hivyo nchi nzima, dunia nzima, miongozo hii imetengenezwa hivi. Sasa nilipoona kitabu hicho kinaitwa Biblia kwenye meza ya baba, nikamuuliza hiki ni kitabu cha nini tena? Akaniambia hii ni Biblia. Biblia ndio nini? Akaniambia Biblia ni sauti ya Mungu. Mungu alipoongea, wale mitume wake na manabii wakawa wanasikiliza yale ambayo Mungu amezungumza, kwa hiyo wakayaandika. Kwa hiyo walivyoyaandika ndio yakakusanywa kutoka sehemu mbalimbali, ndio yakatengenezwa ikaitwa Biblia. Kwa hiyo humu ndimo ambamo kuna kila kitu ambacho Mungu aliagiza wanadamu wafanye duniani, makatazo yote, maagizo yote yamo kwenye Biblia. Aliponiambia hilo neno ikawa kama amenishuhudia, moyo wangu ukawaka kutamani kujua kila kitu ambacho Mungu alichozungumza na binadamu. Sasa nikamuuliza kwamba na hiki sasa tunachosomea kanisani nini? Akasema hiki kimetengenezwa kwa urahisi. Yametengenezwa kule mahubiri, yamewekwa mule ili watu waweze kupata urahisi wa kujua Biblia. Maana sio rahisi kujua, kuna mafafanuzi mengine ni magumu sana, humo huwezi kuelewa yote.
Kwa hiyo sasa humu yamerahisishwa, yametafasiriwa, yametengenezwa. Kwa hiyo ndio maana hapo huu ni mwongozo tu. Lakini kama unataka kujua mapenzi ya Mungu yote, maana yake kwenye Biblia. Basi mimi nilikuwa nimefunga shule. Baada ya kuwa nimefunga shule, nikaanza nikahesabu mwezi mzima una siku 30. Nikachukua kurasa za Biblia ziko ngapi, nikagawa kwa 30. Nikagundua kwamba kwa siku nitakuwa nasoma kurasa ngapi, ili ndani ya likizo hii yote niwe nimemaliza Biblia nzima. Kwa hiyo kiu hiyo Roho Mtakatifu aliitengeneza katika mvuto wa ajabu sana. Nikaanza kusoma Biblia. Ndio chanzo cha mimi kuingia katika nuru hii ya wokovu. Nikiamka asubuhi, sijanawa uso, sijapiga mswaki, naanza kusoma Biblia asubuhi mpaka ule mchana unakuja kuniita kwenye chakula, ndio naenda na nawa uso na kupata chakula, afu narudi kusoma Biblia. Nilitumia wiki 3 kumaliza Biblia nzima mwanzo mpaka mwisho bila kuruka mahali popote, mwanzo mpaka mwisho, wiki 3 kusoma Biblia. Kwa hiyo ndio maana huwa nashangaa kwamba watu wanapewa muda mrefu wa kusoma Biblia, hata mtu wiki nzima hata kitabu kimoja hawezi kumaliza. Lakini mimi sasa nilipokutana na mambo kwenye Biblia, usiweke sanamu, utafanana nazo. Ni yale yakawa na sasa nikaanza kutafuta, mbona kanisani kwetu kuna masanamu wameweka masanamu mengi na watu wanainama wanaabudu, unakuta wanaomba kwenye yale masanamu, na sanamu mengine yasiyo Bikira Maria yako nje ya kanisa. Tunatoka na watumikiaji, mimi nilikuwa mtumikiaji, tunatoka na watumikiaji tumevaa mavazi yetu majoho meupe hayo na mekundu na chetezo na kengele zile na nini na maua sijui na tunazunguka, tunaizunguka ile sanamu na padri akiwa ndio anaongoza pale, sisi tunapiga chetezo, anarusha sijui na tunaomba pale, mpiga magoti kwenye ile sanamu kwamba ya Bikira Maria. Kwa hiyo kwamba maombi yanaingia kwa huyo sanamu ambayo ni mama wa Yesu, sijui ndio mke wa Mungu. Haya, kwa hiyo ndio anapeleka taarifa. Kwa hiyo tumejengewa hivyo, kwa hiyo tunaamini. Baada ya kutafakari, Roho Mtakatifu sasa akawa ananivuta, anaanza kunionyesha sasa, leo unaona mnavyoabudu masanamu sasa na hivi. Mimi nikaamua nikae nyumbani. Kila ninapofika Jumapili siendi kanisani. Wao wanaenda sasa, sasa huyu ndio ameasi. Mimi naona kwamba nikienda mle alafu kwenye yale masanamu yalivyozunguka nitapata shida. Yesu akija pale maana yake ataniacha. Maana Mungu anakasirika, afadhali tu nibaki nyumbani hakuna masanamu. Nimekaa siku moja. Wakati nakaa nyumbani nilikuwa nafanya kazi za nyumbani, nasomba maji, wakirudi wanakuta nimejaza pipa la madebe 12 lile, nimesomba kutoka bombani huko, nimejaza mapipa ya maji. Basi fanya shughuli pale. Sijaokoka wakati huo, yani bado tu Roho Mtakatifu. Sasa unakuta Mungu tu anakutafuta katika njia za ajabu hizo. Baadaye sasa nikaona kanisa la Bugando. Kanisa la Bugando liko juu. Sisi tunaishi mlimani, katikati kuna bonde. Kwa hiyo kuna msalaba, ule msalaba kwa mbali unaweza kuona kama ni mweusi, kumbe ni kioo. Basi siku ya kwanza tukawa tumekwenda ile Jumapili ile, tukawa tumekwenda mimi na mdogo wangu. Sasa kuacha huyu aliyekuja, yuko anayemfuata mwingine anaitwa Pius. Kwa hiyo tukaenda. Baada ya kuhubiri pale, mhubiri akauliza wale wanaotaka kuokoka, tukanyosha mkono tukiwa wawili, tukatoka mbele pale, tukaongozwa sala ya toba. Jumapili iliyofuata ndiyo tayari tukaenda pia na yule mdogo wangu sasa anaifuata huyu pamoja na kaka. Kaka naye sasa naye akaamua, naye akatoka kwenye ujambazi, maana yeye ndiye alikuwa kiongozi sasa wa kufundisha mambo ya alikuwa amesoma mgambo stage 1 na stage 2, alikuwa anajua kutumia silaha mbalimbali. Walikuwa anakwenda kodi jeshini, kuna kambi moja ya jeshi. Wale wanajeshi ambao watunza silaha ambao sio waadilifu wamepotoka, basi wakawa wanaazimisha.
Mnaazima silaha ambazo hata ukienda hapa kwenye kituo cha Central hapa cha polisi, hizo silaha zipo. Zile ni silaha maalum kwa ajili ya vita, ziko jeshini. Kwa hiyo mnaazima, ikipigwa moja tu hapa mtaani, askari walio kwenye patrol na nini wataingia kwenye magari yao, watakimbia. Kwa hiyo ikawa maisha hayo mabaya ya kumuudhi Mungu katika mtindo huo. Lakini chanzo kaka naye akawa ameokoka sasa. Baada ya hapo lile kundi lilikuwa la watu kama 13, 11 wote walikuwa 10, walikuwa 9. 9 wale wakawa wamekamatwa. Ni mmoja tu ambaye ndio alisalimikaga, lakini wengine wote, mwingine anakamatwa huko ana pistol mbili, mwingine nyumba fulani naye ana pistol si ngapi. Maana kipindi kile pistol zilikuwa nyingi tu kama takataka, kwa sababu ndugu zetu wengi sisi katika makabila ni wengi wanajeshi. Kwa hiyo wakati wa vita ya Uganda zilizolewa kule kama njugu tu. Kwa hiyo zilikuwa rahisi sana kuzipata. Kwa hiyo wako wanakusanywa, kamatwa. Haya, niachane na hayo, lakini hebu nikulete kwenye neno la Mungu kwamba kwa nini kusoma neno la Mungu, faida ya kusoma neno la Mungu. Ukienda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17 utagundua kwamba watu wengi waliokoka kwa sababu ya kusoma neno la Mungu. Na leo hii tuna taarifa nyingi sana za Waislamu wanaopinga habari ya Yesu kwamba sio Mungu. Wengi sana ambao wamenunua Biblia ili waweze kusoma alafu waweze kupinga Ukristo. Kwa hiyo katika kusoma kule Biblia wanakutana na Mungu. Wengi sana wameokoka kupitia kusoma Biblia. Anasoma Biblia ili iwe ni kwa nia mbovu, lakini bado Mungu anakutana naye kwenye kusoma ile Biblia. Sura ya 17 Matendo ya Mitume na ule mstari wa 11 na wa 12, tuone faida ya kusoma Biblia hata kama mtu hajaokoka. Tunaweza tukatengeneza yale masomo, yale maswali tulionayo kwenye Biblia ya vitabu vile. Unampa, unamsaisha mtu hajaokoka, hata kama ni Muislamu na nini, wewe mpe tumsaishe tu. Anakuja na amepatia, amesoma yote vizuri, amejaza vizuri. Ataokoka tu kupitia kusoma Biblia. Mstari wa 11 na wa 12 anasema watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonika, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume si wachache. Maanake ilikuwa ni idadi kubwa ya watu waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu ya kusoma Biblia, kwa sababu ya kutafakari Biblia. Biblia inasema hivi. Leo hii watu wengi ambao ni Wakristo kwa madhehebu mbalimbali wanaopinga wokovu kabisa, hawataki wokovu, lakini wanazo Biblia. Hawasomi Biblia. Wangekuwa wanasoma Biblia wangelipata tafakari ya kujihoji, mbona hii Biblia ni ya kwangu na inasema hapa kuokoka? Mbona kule kanisani kwetu wanasema haiwezi kuokoka duniani? Inakuweje hii? Wangeanza kufuatilia na kuanza kudodosa dodosa, wangefika mahali pa kuokoka. Lakini watu wamekuwa wajinga kwa sababu hawasomi Biblia. Biblia wanazo na wataenda jehanamu, lakini hawasomi Biblia. Madukani Biblia zinauzwa na wanajua kabisa kwamba Biblia ni sauti ya Mungu, ndiyo maelekezo ya kimungu yako humo ndani, lakini hawasomi Biblia. Kwa hiyo kuna faida kubwa sana hata ya mtu ambaye hajaokoka anaposoma Biblia. Haya, tukirudi kwa wale watu ambao sasa ndio wameokoka, wachanga, wao hata wana miaka 100 katika wokovu, lakini wanasoma Biblia. Faida ya kusoma Biblia, Yoshua sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8 anaeleza kwa upana mzuri sana kiasi kwamba kama unajua tu Kiswahili basi unaweza ukajipanua katika tafakari ya kuona jinsi gani Biblia ilivyo na faida kwenye maisha ya mtu aliyeokoka. Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa 8. Faida za kusoma Biblia. Mara tu unapookoka, jizoeshe kusoma Biblia kila siku. Nikiuliza hapa swali kwamba tangu Jumatatu nani ambaye amekuwa akisoma Biblia kila siku kama sehemu ya chakula?
kwamba unatumia muda labda wa saa nzima au wa dakika kadhaa. Unaweza kushangaa katika kundi hili lote akapatikana labda mtu mmoja, mwingine anasoma Biblia mara moja kwa mwezi, mwingine mpaka anamaliza hata mwaka, mpaka siku takata mchungaji akisha zungumza sana, amelalamika sana nini, madaftari na nini, basi siku hiyo ndio anajisikia sikia, basi ngoja angalau anasoma angalau hata wiki yako tena, basi anaacha. Kwa hiyo hajui kwa nini kusoma Biblia kunavyomhusu kama mtu wa Mungu aliokoka. Yoshua 1 mstari wa 8, sauti ya Mungu inasema kama ifuatavyo: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Ehe, kwa nini? Upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Ehe, itakuweje? Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Njia hiyo ya kwenda mbinguni utaifanikisha njia hiyo nyembamba, utatembea vizuri. Kisha ndipo utakapositawi sana. Kusitawi ni kuwanda, ni kuchanua, ni kubarikiwa kiuchumi. Kwa hiyo mambo mawili yatatokea kama faida kwenye kusoma Biblia. Utapata mafanikio kiroho, maana yake njia yako ya kiroho itafanikiwa. Utapata mafanikio kiuchumi, utajua mwongozo wa neno la Mungu na baraka zilizoko ndani ya maneno ya Mungu. Kwa hiyo utabarikiwa kiuchumi. Kwa hiyo wako watu wanalalamika kwa sababu hawajui kutumia neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu linakupa mwongozo, ni sauti ya Mungu, ametoa maelekezo. Kama ni swala la kiuchumi, ufanyeje? Uwe mwaminifu. Anachokupa, kama amekupa shilingi 10,000, shilingi 1,000 sio ya kwako, ni ya kwake. Hiyo inaitwa zaka. Unapoirudisha kwake, unabakia na zile shilingi 9,000. Unaendelea kuzalisha au kufanyia shughuli zako, zinabarikiwa, zinakuwa ni 9,000 zilizobarikiwa. Lakini ukiitumia 10,000 yote, unatumia 10,000 iliyolaaniwa. Kwa hiyo itakuletea uharibifu wa kiroho, itakuletea uharibifu wa kiuchumi, kwa sababu imelaaniwa. Ili iweze kuwa zilizobarikiwa ni ile moja, chachu kidogo chachu donge zima, ile ya Mungu, Mungu anaitaka. Kwa hiyo utajua mwongozo wa neno la Mungu kiuchumi, Mungu anambarikije mtu. Utajua jinsi alivyozungumza kuhusu kufanya kazi kwa bidii. Anasema mkono wa bidii utatajirishwa, utafanya kazi kwa bidii, hautaregarega hata kama ni shughuli ni ya kwako, utafanya kwa bidii. Kwa hiyo utajua maelekezo ya kimungu yanazungumza nini juu ya uchumi wa mwanadamu. Habari ya kiroho, utajua maelekezo ya kiroho, jinsi ya kusimama na kutembea katika utakatifu. Ukisoma kitabu kile cha Zaburi ya 119, anaeleza jinsi neno lilivyo kinga ya kuzuia mtu asije akaanguka dhambini kama analijua neno la Mungu. 119 Zaburi na ule mstari wa 9 mpaka wa 11, anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ehe, anauliza swali alafu anatoa jibu. Ni kwa kutii akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kama neno haliko moyoni, mlango wa kutenda dhambi maana yake uko wazi. Kwa hiyo neno linatoa maelekezo ya mambo yote, makatazo yote na jinsi ya kushinda dhambi. Kwa hiyo neno hilo likiwa moyoni, utashinda dhambi. Kwa hiyo linatoa maelekezo ya kiuchumi, linatoa maelekezo ya kiroho. Inategemea, je, unalijua hilo neno? Maandiko mengi sana, tutarudi katika Zaburi, lakini hebu twende kwenye Yohana sura ya 14 Alafu tutarudi kwenye Zaburi hiyo hiyo tena ya 119. Ina vitu vingi vizuri sana vinavyozungumza kuhusu manufaa ya kuwa na neno la Mungu yanakusaidia nini. Katika Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 23 na wa 24 anasema hivi. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda, yani kama kweli unampenda Mungu, anasema atalishika neno langu na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Huyo ni Yesu anazungumza. Mtu asiyenipenda, hamna haja kusema Mungu sikupendi, sikupendi. Yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila lake Baba aliyenipeleka. Kwa hiyo kipimo cha kwamba unampenda Mungu ni jinsi gani unashika neno lake. Hilo kama ushiki, basi tafsiri yake ni kwamba wewe unamchukia Mungu, haumtaki Mungu. Hata kama unaimba, unasali, hiyo bado haijalisha itoshelezi. Je, unalijua neno la Mungu? Je, unalishika neno la Mungu? Kwa hiyo lazima uzingatie. Ndio maana naposema ya kwamba kusoma neno la Mungu kila siku unapokuwa umeokoka, hiyo ndio kanuni ya maisha. Kama jinsi ambavyo unatembea ukiwa umevaa nguo, kama ungeingia humu ndani umekuja uchi wa mnyama, alafu ukasema Roho amekuongoza, basi tungelikushtukia. Sema huyu mtu atakuwa na nguvu za giza, huyu mtu atakuwa na mapepo. Watu wanaopagawa na mapepo ndio akili zao zinaondolewa, kwa hiyo zinakuwa akili za kishetani za kimapepo. Wanaweza wakawa mtu anaweza kuwa anachukua kinyesi, amejisaidia hapo, anaanza kuchukua kinyesi anakula, anachukua kinyesi anakula, basi akili zake hazipo. Kwa hiyo neno la Mungu, ukilishika neno la Mungu, maana yake ni kwamba Mungu Baba anasema utatu wa kimungu wa Mungu utakuja kwako, ule utatu mtakatifu. Twende Wakolosai sura ile ya 3 na ule mstari wa 16. Jinsi neno la Mungu linavyotusaidia kufundishana kama tunavyofundishana sasa, kuonyana kama mtu amefanya kosa, haendi vizuri, tunatumia neno la Mungu kuweza kuhekimishana, kusaidiana. Mwingine tu ametekewa, kwa hiyo maana yake sio maadamu tu sasa amefanya kosa basi ni kumkasirikia, lakini kuna namna ya kuweza kumsaidia. Ndivyo ambavyo Apolo, Priscilla na Akila walifanya, wakamuita Apolo, wakaanza kumuelimisha, wakaona huyu anahitaji kuongezewa ufahamu. Katika Wakolosai 3 mstari wa 16 anasema hivi, anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana, yani kupitia hilo neno mkifundishana na kuonyana kwa zaburi kupitia hilo neno, na nyimbo, mnaonyana kwa nyimbo na tenzi za rohoni. Zile nyimbo za kiroho ndio zinaitwa tenzi za rohoni. Kuna nyimbo za dunia, maana yake nyimbo tu za kidini. Kwa zile nyimbo za kiroho zenye mguso wa mafunuo ya Roho Mtakatifu ndio tenzi za rohoni. Tenzi za rohoni sio vile vitabu watu akisoma hapa nafikiri kwamba labda ni vile vitabu vilivyoandikwa tenzi za rohoni. Vile vimeandikwa baada ya Biblia ilishaandikwa miaka nenda rudi. Kwa hiyo maana yake walivyoandika vile vitabu, maana yake wanamaanisha kwamba nyimbo zilizoko mle maana yake ni nyimbo za kiroho. Ndio maana ya tenzi za rohoni. Anaendelea anasema, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hiyo hiyo yote ni kupitia neno la Mungu, yaani mnaimba kupitia neno la Mungu. Na ndio maana kuna vipindi ambavyo nilikuwa natoa mitihani niseme, au maagizo au maelekezo kwamba ukishaimba kama ni kiongozi hata wa ibada, mtu ametoka labda ameimba, anaulizwa kwamba huo wimbo ulikuwa unaimba unatoka kwenye andiko gani? Kwa hiyo kule nyuma watu wakawa wanaona kama ni kero, wanaona kama ni mambo mageni, lakini mtu aimbe kitu kilichoandikwa kwenye Biblia, kwa sababu nyimbo kadha wa kadha zimetungwa na watu wasio wa kimungu. Kwa hiyo zimetungwa nyimbo kama za maadili ya kijamii tu, zimetungwa nyimbo kama za kisiasa tu, lakini hazina neno la Mungu ndani yake. Watu wanaimba mawazo ya watu wengine. Ili uweze kuwa unaimba neno la Mungu, lazima ule ujumbe uimbwe kutoka katika neno la Mungu.
Ndio maana nawaambia hata hao watunzi wanapotunga hizo nyimbo lazima utunge nyimbo kutoka kwenye neno la Mungu. Sio kwa ajili kwamba kuna maneno mazuri tu basi kwamba ndio hayo maneno yawe katika neno la Mungu, ili tuimbe neno la Mungu, tuonyane kwa kupitia neno la Mungu katika uimbaji. Haya, hizo zote ni faida za kusoma neno la Mungu. Ukiwa unasoma neno la Mungu, ni mwalimu wa kutunga nyimbo, basi utakuwa unatunga nyimbo zinazotokana na neno la Mungu. Ziko nyimbo ambazo nimekuwa nikitoa maelekezo huko nyuma mara nyingi tu. Ziko nyimbo ambazo zimekuwa nyimbo zingine za kishetani, lakini mtu anazimba kanisani. Kwa nini? Kwa sababu tu gitari inapigwa. Gitari tunapigwa, lakini nyimbo za kishetani kabisa. Kwa mfano, amenishusha, amenifanya wake. Huo ni wimbo wa kishetani kabisa, lakini watu wanaimba kwenye makanisa. Yaani Mungu amekushusha alafu anakufanya wake. Wapi Mungu anaweza kukushusha kufanya wake? Biblia nzima mwanzo mpaka mwisho hamna uwezo kukuta kitu cha namna hiyo. Mungu akikushusha maana yake amekutoa moyoni, maana yake amekukataa. Lakini Mungu hawezi kukushusha alafu akufanye wake. Mwanadamu ndio anapaswa kujishusha ili Mungu amkweze, Mungu amuinue yeye. Lakini Mungu anapokushusha, haya, huo ni wimbo. Haya, nyimbo zingine hata ukimuuliza kwa nini unaimba huu wimbo maana yake nini, hata hajui. Utasikia msalaba, msalaba, msalaba umeniokoa dhambi, msalaba. Ukimuuliza msalaba upi uliokuokoa? Ule wa katikati. Unaona? Sasa ina maana hii ni ibada ya sanamu. Yaani yeye ukisema kwamba ule msalaba wa katikati ndio umekuokoa, maana yake hiyo ni ibada ya sanamu. Yaani wewe umeokolewa na mti. Ule ni mti. Tunaposema msalaba, msalaba una combine mateso ya Yesu. Kule kuteswa kwa Yesu ndiko ambako nguvu ya kuleta ukombozi. Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi. Neno la msalaba maana yake ujumbe wa msalaba, ujumbe wa mateso ya Yesu kwao wanaopotea ni upuuzi. Lakini sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu kwetu, neno la msalaba. Lakini sio msalaba kwa maana ya mti. Wengine kale nilitembea sijui nikilemewa dhambi, usifiwe msalaba, lisifiwe kaburi. Unaweza ukasifu msalaba kwa maana ya kujua kwamba unamaanisha nini, lakini lisifiwe kaburi, yaani oh, kaburi ulimtunza Yesu, oh, usifiwe sana. Hiyo ni ibada ya sanamu, na watu wanaimba nyimbo hizo kanisani kwa sababu zimetungwa hizo kwenye vitabu na nini. Ndio maana nasema kwa unapoimba wimbo lazima ujue. Hata wewe unasema kwamba kuna wimbo mmoja huko pia kwenye tenzi anasema Bwana Mungu nashangaa kabisa. Sasa ukienda ule uboti wa mwisho anasema Yesu Mwokozi utakaporudi, kwamba utanichukua kwenda mbinguni, nitakusifu watu wote wajue jinsi ulivyo. Huu ni ujinga mkubwa sana. Kwani mbinguni tunakwenda kusifu nani ajue kwamba Yesu alivyo? Hapa duniani ndio tunaimba, Yesu utaenda mbinguni uende ukasifu mafundisho ya mashetani kabisa. Lakini watu wanaimba. Watu wanaimba, watu wame gitari inapigwa na nini, watu wanaimba. Na ndio maana ninapokufundisha kuhusu kusoma Biblia kwamba ujue ndoto unazoota zipimwe kwenye Biblia. Mahubiri unayoyasikia yapimwe kwenye Biblia. Kila chochote unachokutana nacho kimaisha kipimwe kwenye Biblia. Sio kwa sababu mhubiri ni maarufu, sio kwa sababu mtu amesema hivi, sio amemwaga na maji kabisa mpaka watu wamedondoka, basi oh, ni Mungu kabisa, ni Mungu. Tunafata vitu kibibilia. Mhubiri mmoja niliwahi kusimulia, nilikuwepo katika kanisa moja. Yule mhubiri alikuwa na kilema cha mguu, alikuwa anatembea, alikuwa na kilema, alikuwa ni Mkenya lakini alitokea Uganda. Alikuwa anaitwa John Opio. Amehubiri mikoa hii mikoa mikubwa mikubwa, Arusha, Dar es Salaam, wapi, Mwanza. Alihubiri. Kipindi hicho kilikuwa kipindi kigumu sana, yani huwezi ukapata huwezi ukahubiri bila kupewa vibali kutoka serikalini. Lakini yeye alikuwa na uwezo wa kupata vibali, anakwenda anapata tu vibali, anahubiri. Sasa akawa anahubiri yule bwana pale Karakata pale Dar es Salaam, ndoa karibia ndoa si 11 zilivunjika. Ndani ya mahubiri amekaribishwa pale, anaanza kutaja huyu bwana, anasema ndio mke wako halali.
Yaani ndoa zilivunjika, ndoa zilivunjika, yani ni ajabu. Ndani ya kanisa la Kipentekoste. Alikuwa anatoa maunabii, anatoa maishara na nini, mavitu yanatimia. Mavitu basi watu mioyo imeshatekewa, ndoa zikavunjika. Haya, akahubiri kanisa ambalo mimi mwenyewe nilikuwa nasikiliza kwa masikio yangu na kuona kwa macho yangu. Anasema unapoingia kwenye nyumba yoyote, ile nyumba anayepaswa kuandika nne, amekaa kwenye kiti pale anaandika nne, kwamba amekaa kwenye kiti anaandika nne, au kama ni kanisani anaandika nne, maana yake huyo lazima awe ni baba mwenye nyumba. Ni baba mwenye nyumba. Kama wewe ni mgeni umekaa kwenye kiti umeandika nne, hiyo ni dhambi, unakwenda motoni. Kanisani, ukiwa pale kanisani umekaa, si umeingia pale kanisani, haya, si umekaa ni mgeni na nini, kama ni mchungaji na nini, anayeruhusiwa kuandika nne pale kanisani ni mchungaji tu, atakaa ataandika nne. Akaanza kufundisha mafundisho ya ajabu ajabu, watu wanashangilia, akili zinatekwa. Unajua maimani potofu yanavyofanya kazi ni ajabu sana. Watu wanaweza wakashinda asubuhi mpaka jioni, hakuna anasema nimechoka wala nini. Maimani yanavyofanya kazi yani. Hapa tu mtu anakaa muda mfupi, lakini yale maimani yanapoingia yanafanya kazi, hata watu wameingia kwenye maombi na nini, yani utashangaa. Ni kama vile ambavyo unakuta mtu hajaokoka ana maroho tu, amevaa rozari, atasoma ile rozari hata asubuhi mpaka jioni ile, hachoki. Lakini huyu mtu aokoke, alafu mwambie kuomba hata dakika 5, hawezi. Kwa nini? Kuna mwendesho wa maroho. Maroho haya machafu yanaweza kuwa yanafanya kazi katika mambo yanayoonekana ya kimungu, lakini hakuna nguvu ya Mungu. Maana yake huyu mtu mwelekeo wake ni kama vile ametegeshewa tu kupelekwa tu motoni. Anajiona tu anaomba sana, anahubiri sana, anafanya hivi na hivi, anaimba, lakini sio kuimba tu ndio tiketi ya kwenda mbinguni wala kuhubiri. Maisha yao yanafanana na Mungu, yana damu ya Yesu Kristo, yana utakaso. Huyu mtu ameokoka, anatembea katika neno la Mungu. Kwa hiyo lazima kulijua neno la Mungu linavyokutaka, linavyokuongoza. Hebu twende kwenye Luka, kwenye Yohana 17:17 anasema neno la Mungu linatakasa. Kwa hiyo ndio maana utakaso pia wa kutakaswa moyoni pia tunaupata kupitia neno la Mungu. Lakini Luka sura ya 10, sura ya 8 na mstari wa 19 mpaka wa 21 anazungumza tena Yesu akasema, ndugu yangu ni nani anayeweza akawa kweli? Luka 8 mstari wa 19 anasema hivi, wakamwendea mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kukuona, kuonana nawe. Akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao wasikiao neno la Mungu na kulifanya. Naona Yesu anasema ili uwe ndugu wa Yesu lazima neno la Mungu ulisikie, ulisome, ulielewe, ulifanye, uliishi. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu sana. Ndio maana tengeneza mazingira ya kukufanya ratiba yako uweze kusoma Biblia kila siku. Haya, yako maandiko mengi, sura ya 11 tena hiyo hiyo Luka. Hatuwezi kusoma maandiko yote, lakini angalau yale yatakayotupa picha ya kuona umuhimu wa neno la Mungu. 11 na ule mstari wa 27 mpaka wa 28. Anasema, ikawa alipokuwa akisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Lakini yeye, yani Yesu, alisema, afadhali heri wasikiao neno la Mungu na kulishika. Unaona jinsi alivyomkanusha huyu mama. Sasa huyu mama yeye alikuwa na sifu matiti ya Mariamu pamoja na tumbo lile ambapo Yesu alikaa. Lakini Yesu hakukubali.
Wewe fikiri anazungumza mama yake mahali kweli ndio alizaliwa kupiga tumbo hilo na matiti hayo ndio alinyonya. Lakini Yesu alikataa. Akasema ni heri anayesikia neno la Mungu na kulifanya. Huyo ndio heri. Unajua neno heri ni pana, lina baraka, lina furaha, yani matokeo yake ni nini? Ndio utakayoyapata kupitia neno la Mungu. Kwa hiyo zote hizi ni faida za kujua neno la Mungu. Lakini kama hujui neno la Mungu, wewe tu hata mara nyingine mahubiri yanahubiriwa huwezi kupambanua. Huwezi kujua haya ni mawazo. Watu wanahubiri ndoto. Yule ndugu ambaye nikwambia kwamba alikuwa anahubiri vituko hivyo, anasema si ukiandika nne na nini, akafika mahali akasema Yesu akija tukienda mbinguni, wengine watakuwa wanafanya kazi ya kuchimba visiki, wengine watakuwa wanapasua magogo. Yaani mimi nilipanua mdomo nikabaki nimeshangaa. Mchungaji alikuwa ameondoka kwenye ile kanisa. Kwa hiyo wazee wa kanisa ndio walimpa kibali yule mgeni akawa amehubiri. Haya, mwingine alihubiri tena kanisa jingine sehemu moja tena ya wapi huko nani Shinyanga kule Masu. Alipofundisha yule mtu na maimani yake yale, watu hata wapimi kwenye Biblia. Hey, mchungaji naye hakuwepo. Sasa yale maroho yakawa yanamwambia kwamba maana yake alikuwa sasa njiani anakuja. Anasema akija utaona atakataa nisimwekee mikono. Eti mchungaji anaingia eti jamaa eti nataka nimwekee eti mikono eti kusudi maroho yamuingie. Alipokataa msema si niliwaambia. Lile kanisa lilikatika katikati. Yule ni mgeni ameingia, ana siku mbili anafanya pale semina na nini, anahubiri, mchungaji yuko safari, amesikia huko na nini, amekuja na nini haraka. Watu walimfuata wote, kanisa likakatika. Sasa shangaa, huyu mchungaji amekulea, amekuhubiri miaka yote. Eti jamaa limekuja ligeni tu. Lina siku mbili hata ulijui limetoka wapi wala nini. Eti limefanya miujiza, eti watu wanalifuata yote. Yaani utoto, yani ujinga wa ajabu kweli kweli. Ni ujinga wa ajabu. Sasa ndivyo ambavyo watu wanapelekwa na maupepo na maupepo na maupepo bila kuangalia neno la Mungu linasema nini. Na ndio maana ninakujenga mara zote kwamba soma Biblia kila siku. Wewe unayeokoka mchanga, ingia katika mtiririko huo. Na hayo madaftari utayaona ya kujisomea Biblia. Kwa hiyo utakuwa unasoma, unajaza pale, alafu unasaishwa ili kutengenezea radha, mvuto wa kuendelea kusoma Biblia. Uendelee kusoma, oh, nimeshapata kitabu kizima hichi na hii, basi unaendelea kusoma Biblia. Nimejaribu kuweka utaratibu huo angalau kuweza kusaidia. Haya, twende kwenye Waebrania. Haya mengine maandiko tunaweza tukayaacha, twende kwenye Waebrania alafu tutamalizia mengine mawili. Waebrania sura ile ya 4 na ule mstari wa 12 na wa 13. Uone jinsi neno la Mungu hata unapoweza kuliamini tu, jinsi ambavyo hata bila kuombewa utaona matokeo, jinsi neno lenyewe linavyofanya kazi. Katika kuamini kwako, tumesoma andiko, umeliamini pale, anza kumshukuru Mungu, utaona matokeo ya uzima unavyoumbika ndani yako. Anasema Waebrania 4:11 na 12, tuanzie 12 mpaka 13. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Naona faida hilo neno. Neno unapoweza kuliamini, linapoweza kuwa ndani yako, linagawanya mafuta nini, hakuna cha kansa ya mifupa, hakuna cha kansa ya damu. Neno la Mungu linafanya kazi kuleta uzima. Kuna yule ndugu ambaye mke wake alikuja hapa, na wakina mama wanakumbuka, alikuja na watoto wake 6. Yule mama ambaye mume wake sasa alikuwa anasoma hapa Mkwawa, wakati huo Mkwawa ikiwa high school hapa. Amepimwa, tumeenda naye kwenye hospitali 3. Amepimwa ni mwathirika, ana HIV. Vyeti vyote ninavyo pale nyumbani. Baadaye hapo hospitali zote 3 zimehakikisha ni mwathirika. Mimi nilichofanya ni kumpa maandiko.
Maandiko yote yanayohusiana na uzima. Yalikuwa kama nafikiri maandiko zaidi ya 10. Nikamwambia kwamba yameze haya maandiko kama vidonge, asubuhi, mchana, jioni. Unapokuta andiko hili linaposema kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Wewe soma Yesu amekuja niwe na uzima. Usiseme, usichukulie ule mwingi, wewe ni wewe. Yesu amekuja niwe na uzima tena niwe nao tele. Kwa hiyo soma lile unapozungumza, maana yake liwe linatoka ndani yako. Nafikiri haikuchukua mwezi mzima. Baada ya kwenda kupimwa hospitali ya kwanza tena mzima, hana tatizo. Hospitali nyingine mzima. Mtu amefunguliwa katika namna ya ajabu. So hivi walikosea mara ya kwanza ilikuweje? Sio kukosea. Mungu ni Mungu wa uponyaji. Mungu anaponya magonjwa yaliyoshindikana kibinadamu. Ndio akaoa, ndio mpaka ndio amekuja na hao watoto hapa 6. Babu babu babu, nimekaa nao hapo wiki nzima. Ile mama kama amefanya na semina hapa. Alikuwa anaitwa Mama Mwaselela kutoka pale Mbeya. Kwa wale kama nakumbuka, sijui nikawapeleka kule kwenye bembea bembea na wale wajukuu zangu nikawa nakaa nao. Kwa yule mtu aliponywa kwa sababu ya neno tu la Mungu. Ile neno, kwa neno linaingia, hakuna cha kansa sijui ya nini, sijui hakuna cha mifupa na nini, neno ukiliamini. Shida ni kwamba tunayaona mambo ya Mungu kama ya kawaida na maneno ya Mungu kama haya ya miaka tu yaliandikwa hivi alinihusu mimi, lakini uzima uko ndani ya neno la Mungu. Hakuna jambo lolote linaloshindikana duniani kwenye neno la Mungu, kwa sababu neno ndio Yesu mwenyewe. Ukiliamini ni sauti yake aliyezungumza. Haya, kwenye Mathayo 22:29 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa kulijua neno la Mungu. Watu wanapotea. Yesu anasema watu wangu, sio walevi au makahaba, watu wangu. Maanake wasomi Biblia, wanafunzi wake, watoto wa Yesu, watu waliookoka, anasema wanapotea kwa sababu hawajui neno la Mungu. Hawajui neno. Watu wanaangamia. Ni wameokoka lakini hawajui neno wala uwezo wa Mungu unavyotenda kazi. Haya, ukienda Ufunuo sura ya 22 mstari wa 18 na 19, anasema usiondoe neno lolote lililoandikwa katika Biblia ili, yaani usiongeze wala usiondoe. Anazungumza habari ya neno la Mungu. Usiongeze wala usipunguze neno. Maana yake ni kwamba jinsi neno lilivyo ndio kipimo kinachotosheleza kutupeleka mbinguni, kutufanyia usafi wa roho, kutupa maongozi. Neno la Mungu. Biblia iwe rafiki yako. Walimu wangu walinishangaa sana. Tangu nimeokoka nikiwa shule ya msingi mpaka sekondari, nilikuwa siachi Biblia. Kwenye daftari zangu lazima Biblia imo. Siku moja walimu wakaniita ofisini. Wakaniambia, kwa nini unatembea na Biblia? Kwa nini unakuja na Biblia? Nikawauliza swali, kwani Biblia inawakera nini? Kama ni darasani kwenye kufaulu, kama nimeferi nimekuwa mwanafunzi wa pili. Sijawahi hata kuwa mwanafunzi wa tatu. Ni wa kwanza, nikiferi sana nimekuwa wa pili. Kwani Biblia inawasumbua nini? Kama ningekuwa na feri nasema labda huyu mtu anasoma tu Biblia, labda Biblia masomo hawezi. Lakini ufaulu ninaongoza. Kwa hiyo Biblia inawakera nini? Basi hawakujibu chochote, na nilikuwa jasiri wa ajabu. Nimevaa kaptula na ni walimu wangu wako hapo na nini wote wa kike si na wa kiume, nilikuwa nazungumza. Nakumbuka hata wakati mlaje nikiwa sekondari, yule mwalimu alikuja mpaka hapa kanisani. Kwa wale waliokuwa nyuma pale, kama ulikuwa hapo unamkumbuka. Yule mwalimu alikuwa anaitwa Mwalimu Dogani ambaye alinifundisha form 2 bookkeeping na commerce. Sasa siku moja amekuja na kusoma haya ya biashara, anasema kwamba Yesu ameweka matabu yake, anasema kwamba Yesu alitengeneza pombe. Oh, Yesu alitengeneza pombe. Nilisimama, nilikuwa nimekaa kiti cha nyuma, nikamsonta kidole. Nikamwambia, kama umeshindwa kufundisha masomo ulioajiriwa, funga virago vyako, toka nje. Yesu akishuka hapo utamwambia alitengeneza pombe wewe. Darasa lote kimya. Nakwambia kweli mbele za Mungu ni shahidi. Darasa lote kimya, na nimevaa kaptula yangu na ni mwanafunzi na ni mwalimu wangu. Ni jasiri kuliko simba. Haya, siku moja mwalimu second master ambaye alikuwa mkali anaogopwa, yani akikuita na kama umeitwa na simba. Haya, ameniita na nitoa darasani, ananipeleka eti niende akavuta kreti ya bia. Alafu ananiambia shika huko twende.
Nikashika kiuno nikamtazama, namtafutia neno la kumwambia. Amegeuka na nakuta nilivyomtazama, akaanza kuomba msamaha. Oh, samahani, kweli wewe ni mlokole, kweli ni mlokole. Namtafutia neno la, yani yule mwalimu alikuwa anaogopa, anaitwa Mwalimu Mkono. Yaani maana ilikuwa hata wanafunzi ukichelewa tu ni viboko vya kwenda vya uhakika. Mimi tangu nimeokoka sikuwahi kupigwa eti nimechelewa. Ikitokea nimechelewa, mara kadhaa nilikuwa naweza kutokea nimechelewa. Watapigishwa magoti wote, hata kama ulikuwa ni 50 ni ngapi, wote. Mimi naambiwa pita. Sio walimu walitangaziana kuanzia mwalimu mkuu mpaka walimu wote. Kama si ni darasani watapigwa darasa zima, mimi nawekwa pembeni. Kama si ni kwenye paredi pale, si ndio uwanja, mimi nawekwa pembeni, wengine wote wanapewa adhabu shule nzima. Mimi nilikuwa sipewi adhabu. Kwa nini? Nimeokoka mlokole. Wanafunzi wote kuanzia form 1 mpaka form 4 walikuwa wananisalimia wa kike. Shikamoo kaka, shikamoo kaka. Nidhamu kwa kwenda mbele. Yesu wangu alidhihirika. Neno la Mungu lilikuwa limejaa kweli kweli. Kila unachouliza ndakupiga andiko. Nini andiko? Mpaka leo hii unakuta hata mara nyingi hata sehemu mbalimbali, mara wachungaji wapi, unakuta mara unapiga simu, hey, andiko fulani anataka aingie mara nyingine madhabahuni na nini. Kwa hiyo haya sasa hivi kuna ma concordance haya na mavitu mengi hata kutafuta maandiko mengine labda yaonekani, lakini maandiko yamejaa. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa na muda wa kuwekeza. Huwezi kuwekeza sio ndio, sio kwenye akili imeshachoka, sio na uzee na nini. Ujana wangu nimewekeza, lakini mpaka leo hakuna kijana atakayesimama aweze kushindana na mimi kwa maandiko. Tukae hapo kwamba tuanze Biblia nimeweka kule, tuanze hata ungeruka mstari nitakwambia hapo umekosea. Unafikiri kwamba niliomba tu akaja akaingia? Unasoma Biblia, maandiko unayatumia kwenye kuhubiri, utayatumia kwenye kuomba, kwenye kuomba utanukuu maandiko. Kwa hiyo maandiko, Biblia inakuwa sehemu ya maisha yako. Watu wamejaza vitu vingi sana, matamthilia, mahadithi mbalimbali, lakini neno la Mungu umuuliza hata maandiko tu kwamba hebu nitajie hata maandiko matano yanayozungumza kuhusu wokovu, atajikanyaga kanyaga matano tu, yako zaidi ya 100, lakini mwambie taja hata matano au hata mawili tu yanayohusu utakatifu, yako mamia yanayosema kwamba wewe ni kweli ni mtakatifu duniani. Na mtu ameokoka lakini hajui maandiko. Na vijana wanakutana nao hii kwenye vipindi na nini, hakuna, hawafanyi debate yoyote nani hata za usomaji wa Biblia na nini, ni vitu tu vingine basi vya kuwafurahisha basi. Kuimba sawa, tunapaswa kuimba kumtumikia Mungu, lakini bado sio kigei bado. Neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi ili uweze kuimba neno, uweze kushuhudia neno, uweze kuzungumza neno, ni neno likae kwa wingi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hebu sasa yatafakari maisha yako ya wokovu. Wewe ambao umeokoka sasa, jiwekeze ufahamu wako na kiu yako katika kusoma Biblia. Kwa hapa tutakuwa tumefikia hapa. Hebu sasa leta chombo cha matoleo. Kama kuna sadaka yako umekuja nayo, basi uilete mbele za Bwana.